Muyapuuze haya. Anayeteua mashekhe wa mikoa ni Mheshimiwa Mufti, na anayetengua uongozi wa mashekhe wa mikoa ni Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo msiyumbe kwa matamshi ambayo tayari yamekwisha toka. Niwasisitize, subirini kauli na tamko la Mheshimiwa Mufti, na mara litakapotoka tamko la Mheshimiwa Mufti la kwamba Issa Nassoro sio shekhe wa mkoa wa Singida, waliadhu billah, kwanza Mwenyezi Mungu aniepushe mbali na hilo, lakini likitokea nitatii, nitakubali kama nilivyokubali kupokea tumika, nimetumika. Kwa sasa aliyetokea na waliadhu billah, Mungu aliepushe mbali hilo alitotokea. Semeni amin.
Amin.
Sio mtu au watu wajitokeze tu. Mimi naweza nikafika pale nikaitwa wahuni wahuni tu fulani, sababu kama watu hawafuati utaratibu utawaita watu gani? Kwa hiyo niwasihi, niwashauri, tulieni, mimi bado ni kiongozi wenu na katibu wa mkoa bado ni katibu wa mkoa, kwa sababu na yeye uteuzi wake unatoka kwa katibu mkuu. Mpaka sasa sina barua ya katibu wa mkoa kutenguliwa na katibu mkuu. Ni chuki tu za watu ambao kwamba wameamua kwa hiari zao na kuona kwamba katibu huyu amekuwa na wadhibiti, na nyinyi ni mashahidi. Toka kijana huyu amekuja ndani ya mkoa wetu, mumeona kazi anazozifanya, mumeona anavyodhibiti. Kwa hiyo tuendelee kumpa ushirikiano katibu wetu wa mkoa. Tusikilize maneno ya kwenye mitandao haya, sikilizeni taratibu za ofisi zinasemaje. Tulie, tuendelee kufanya ibada. Nasikitika sana waliolianzisha hili wameona hawakuona kipindi cha kulianzisha hili ila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wameshindwa hata kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hawajui ni jinsi gani wamevuruga funga za watu. Simu zimekuwa nyingi, imekuwaje huko, imekuwaje huko? Kwa hiyo tuheshimuni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ugomvi wa mtu na mtu kama aliyokuwa naye, ukifika mwezi wa Ramadhani wanaambiwa wafanyeje? Si wanaambiwa wasameheane? Si wanaambiwa waache? Sasa hawa wanaenda kuanzisha tif tif ndani ya Ramadhani, eh? Mnaanzisha migogoro ndani ya Ramadhani, mnaamsha fitna iliyolala ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakati nyinyi wenyewe ndio wasomi, mnajua amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelaaniwa yule ambaye anayeamsha fitna iliyolala. Sasa mkoa wetu ulikuwa umetulia vizuri, mkoa wetu ulikuwa unakwenda vizuri. Wao wanasema hakuna vitu vinavyoonekana. Jamani, nyie mnajua tulikuwa tuna ofisi hapa ya BAKWATA mkoa, tulikuwa tuna ofisi. Leo hakuna ofisi, ipo? Sio maendeleo hayo? Sio maendeleo? Hebu nendeni Manyoni pale. Manyoni pale kuna hekari 100. Ndani ya hekari 100 zimefyekwa hekari 50. Ndani ya hekari 50 tayari yamekwisha anza kuandaliwa majengo ya mabweni yatakao fundisha masuala ya unesi. Nendeni Manyoni pale, majengo yameshafika juu, tunangojea muda ufike, Mheshimiwa Mufti apate kuja kuweka jiwe la msingi pale. Tumetengeneza vitu ambavyo mabinti wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu watakwenda kusomea unesi pale. Wakati wale mabinti wanasomea unesi pale, tayari sisi Tuna mwelekeo wa kutengeneza kujenga hospitali